Stano ni ex husband wangu. Eh, tulikuwa na mtoi. Aliniachanisha mimi na mtoi.
Aliwaambia reason alienda ni nini?
Hakuwahi niambia hata yeye. Sasa maybe aliniacha akaenda kupatana na huyu mwingine huko. Akaanza maisha, mi akaniacha hapo nikiteseka na mtoto wake. Mi nimekuja hapa juu niko na mtoto wake. Na mtoto ana mahitaji mingi, anataka kusoma, anataka kukula, anataka kuvaa. Nimeona siku hizi ako na pesa, anapeleka watu majuu. Si at least hata mimi anipeleke majuu huko niende, hata kama yeye atanisaidia na mtoto wangu, mimi nitaenda nimtafutie.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi?
Yetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi? Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Shosh wewe machozi yako yezi.
We kuenda, peleka hizo machozi huko. Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
After daktari amepita ameenda, Marion ametuambia tutulie hapa sisi wote, mimi, Stano, Shosh, kabidi tukae hapa. Ametuambia kuna mgeni anatuitia, so tunashindwa ni nani mgeni. Naona amefika hapa, tutasikia ni nani na amekuja kufanya nini hapa. Marion, rada, umetuletea mgeni nini?
Nimeleta mgeni na huyu mgeni nimemtoa mbali sana na ningependa kuwa hapa leo kwa sababu naona ni kama vitu mimi najaribu kusema, nikijaribu kusema kweli yangu hamniamini. So huyo mgeni anajua Stan vizuri sana kwa undani ile kabisa kabisa. So nataka tu aseme, na utasikia akisema the same things I've been saying, ndo bado atasema.
Okay.
Aseme ukweli, juu anamjua vizuri kabisa, vizuri sana.
Anajua Stano poa sana. Mami, nianze kwa majina, unaitwaje?
Niko poa. Naitwa Tiffany.
Na Tiffany, Mano na Marion amekuita hapa, amesema alikuwa ametuambia tungoje hapa, unakuja, tuko relevant sana kwa hii kesi. Sisi tumeita daktari nini na nini, hizo utajua baadaye. Nikuulize, umesema unaitwa Tiffany. Tiffany, uko related na hii story kiaje? Juu ni Marion amekuita, so mimi unajua hata hajaniambia.
Stano ni ex husband wangu.
Stano.
Yeah.
Stano. Stano.
Yesu Oscario.
Hebu kaa upright tu bro, tubonge. Rada, it's like umeshtuka bro.
Jastuka, ko sawa.
Udem Tiffany huyu unamjua?
Yeah, najua Tiff. Namjua. Tiff tulikuwa kwa uhusiano na yeye.
Okay.
But ni like kitambo, like imepita muda sana. Hasa I'm just wondering how wameingiaje kwa hii story. Like I'm just surprised and I'm shocked. Yeah, she was my ex. She's my ex for quite some time.
Before mpatane na huyo Marion.
Yes, ilikuwa kitambo kidogo. Before I started eyeing on Marion nilikuwa na Tiff. But makosa ikafanyika kidogo.
Na sasa mlikuwa married, mlikuwa na mtoi ama?
Eh, tulikuwa na mtoi. But akakuja akaenda kufanya kazi. Then akaniachanisha hapo na mtoto. Mi nikaona mimi siwezi kaa hapo peke yangu. Ndo tukaachana hivyo. Nimemtafuta for long, simpati.
Okay.
Until nimepata hii video yenu huku nini, huku online. Ndo nikafuatilia hivi, nikatafuta namba, hata nilikuwa natafuta namba yako. But nikapata ya huyu dem. Sasa nikamuelezea. Alafu akaniita huku. Eh.
So kenye unajaribu kusema ni Stano alikuachanisha wewe na mtoi?
Eh, aliniachanisha mimi na mtoi. Alafu yeye ukuwa mtu wa vita kila saa.
Okay.
Anapenda vita sana. Mi hata kuna time nimefikiria nisimzalie. Juu kila siku ananipiga. Sasa hata huwezi taka kukaa na mtu ako violent kila saa. Sasa mi nikaamua hata si lazima nimzalie. Sasa huyu kutoa mimba yake sioni kama hiyo ni big deal. Hata wetu huyu si mtu supportive kwa familia. Eh.
Na sasa hiyo time yenye unasema Stano alikuacha, alikuambia sababu alikuacha wewe na mtoi, na mtoi alikuwa wake before ujibu swali?
Mtoi ni wake.
Aliwaambia reason alienda ni nini?
Hakuwahi niambia hata yeye.
Ulikuwa unajua hiyo Marion, eh? Alikupigia hiyo time, alikuwa anakuambia, alikupigia akikwambia kenye Stano alimfanyia?
Alikuwa after amenitafuta, alikuwa amenielezea na ameniambia vitu mingi sana, vitu zenye hata mimi sikuwa najua about my husband. Na yeah, nimekuja kujua wako na mtoto pamoja and yeah, violence ni ile ile.
Stano alishaikwambia "I was married before na nilikuwa na mtoi"?
No, hajai niambia. Hajai niambia kitu kama hiyo.
Bro, itabidi tu umejitetea, bro, kuliendaje, but itabidi tu umejibu kesi, bro. Yo, this is shocking. Na umeshajibu swali yangu ya kama unajua huyu mdemu ulikuwa married naye. What the F happened, bro?
Okay, Oscario, sitajitetea, usitumie neno kujitetea because yes, whatever I'm going to tell you is nothing but the truth.
Sema ukweli basi, bro. Is the truth, eh?
One, Tiff nilikuwa nakaa naye na sijakataa. Ningekuwa mtu mbaya ningekataa. Kitu ya pili, Tiff, I can't believe hata wewe umebuy story ya huyu dem. Sijui like Marion like ni kaa virus fulani au watu wanasambaziana. Because okay bro, acha nirudi nyuma kidogo. Before nianze kufanya kazi kwa agency ya kupeleka majuu, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni fulani hapo hivyo ya ni kutengeneza hizi slabs, cabros, hizi pavements za kuweka kwa barabara. Yeah, nilikuwa nafanya hapo. Nilikuwa nimepata contact hapo za machine operator. Nilikuwa na operate hizi vitu hydraulic. So nilikuwa nakaa na Tiff kwa nyumba. Hizo vitu Tiff anasema za violence, kusema kweli mimi I'll tell you the truth. Bana, unless you provoke me to the maximum, mimi sio mtu wa hiyo violence anasema. Venye nilikuwa nakaa na Tiff na akapata ujauzito. Kupata ujauzito akajifungua. Kuna time yenye kidogo pale COVID ikaingilia, biz ikarudi chini.
Kashuka.
So huko kwa kampuni tukaacha mambo ya production kidogo. So mi nilikuwa naenda tu hivyo kuota products hizo, unajua hizo mawe zinaekwa maji kidogo kunini na hizo cabro nini, so job haikuwa poa. So mambo pale kwa nyumba kama alikuwa nakuja na kilo 2 inashuka tu quarter nini, yani in short maisha ilishuka chini kidogo, na ni pandemic ilipiga kila mtu bro. I'm sure hata wewe kuna mahali ilikufinya. So hapo ndo Tiff alitake advantage na akakuja akaepa. Kuepa nikafuatilia, nikaenda mpaka kwao. The brother pia tulikuwa tunafanya naye kwa kampuni. Actually yeye ndo alinilink huko. Tukakaa naye akakaa kwao kidogo, nika organize tukaongea na brother yake akarudi kwa nyumba. Hiyo time akienda sasa hakuwa amepata ujauzito. Sasa alirudi ndo akapata sasa ujauzito. Ndo sasa tukaendelea kukaa naye but mambo ikaendelea kunipress kwa ukuta. So siku moja mi naamka nikaenda kampuni. Kuna zile siku nilikuwa naenda tunafanya loading ya zile products kwa ile cabro tulikuwa tuna nini, tulikuwa tuna supply kwa county ya Machakos. So tunaenda shift ya usiku kuload mawe nini, kurudi, narudi asubuhi napata Tiff hayuko kwa nyumba. Kupigia Tiff simu, kitu aliniambia, na kama nadanganya aseme hapa saizi, aliniambia mimi ni mtu mzima, hakuna mahari umepeleka kwetu. So nikiamua kutoka kwa nyumba it's up to me, na nikiamua kurudi it's up to me. That's what she told me. Akaniambia sijapeleka mahari kwao. She was so rude. Na sasa hapo singepigania bro, nikamwambia it's okay. Kama unahisi kwamba I'm not that the right man wa kuoa, sijapeleka mahari kwena whatever, it's okay. Mi nitakuachilia roho safi, you go.
So alikuwa na ball hiyo time ama alikuwa shazaa?
Alikuwa ashajifungua. Alikuwa ashajifungua, but mtoto alikuwa bado.
So ulitoka mdogo.
I guess alikuwa 2 months if I'm not wrong, kama nakumbuka poa.
So ulitoka job from night shift ukapata ametoka kwa nyumba na amebeba mtoi.
Acha kubeba mtoi bro. Tiff aliniosha. Kitu aliniachia pale ni sofa na and I guess ni juu imemshinda kubeba.
The lady you are seeing here ni ile tu mimi sina hiyo roho mbaya. Bana, maisha yenye nimepitia na wasichana, hii gender bro. Alibeba screen yangu kwa nyumba, akabeba woofer, electronics zote zile microwave nini, zile vitu electronics zenye aliwezewa kubeba, ilikuwa mpaka na ile simu ya hao, zote alibeba akapotea nazo. Nilijaribu kumtrace, nikaongea na brother yake, singefuatilia sana. Nikasema okay, uko na mtoto wangu, enda uze hizo vitu basi zikusaidie kulea mtoi. Yeah, na hivyo ndo mambo ilienda. Yeah. Kama naongea uongo aseme sahi.
Stano, unajua vitu zenye unaongea hapa ni za uongo. Unasema niulizwe nini?
Ni za uongo kabisa.
Ni za uongo, hakuna kitu hapo ya ukweli. Aache kudanganya mbele ya watu.
So si ati alikuja akapata umebeba vitu zake?
Hakuna kitu yake nilibeba, niliacha hapo.
Na sasa venye unasema alikuachanisha na mtoto, unadhani reason alikuacha ni nini?
Sasa maybe aliniacha akaenda kupatana na huyu mwingine huko. Akaanza maisha, mi akaniacha hapo nikiteseka na mtoto wake. Hakuna kitu yake nilibeba. Niliacha hapo.
Na sasa tumesema unaitwa Tiffany. Tiffany, ndio umeongea hiyo story yako, umesema alikuachanisha hapo we na mtoi nini, though yeye anakataa. Swali tu naweza kuuliza, end game yako ni nini ama nini imekuleta hapa siku ya leo? Si unajua lazima kuna reason umekuja hapa, hata kama ni Marion amekuleta, wewe ndio ulimtafuta Marion na sababu, si ndio? Reason ni gani?
Mi nimekuja hapa juu niko na mtoto wake. Na mtoto ana mahitaji mingi, anataka kusoma, anataka kukula, anataka kuvaa. Huyu nimeona siku hizi ako na pesa, anapeleka watu majuu. Si at least hata mimi anipeleke majuu huko niende, hata kama yeye atanisaidia na mtoto wangu, mimi nitaenda nimtafutie. Ama aseme atasaidia mtoto wake. Mi sina shida na yeye.
Tiff, kama ni kwenda majuu ulikuwa unataka kwenda, there is a better way you could have approached me. Actually, ninge consider. I'm not as bad as you think.
Na hiyo time huko umeanza kupeleka watu pia.
Yes, acha hivyo sahii anasema anaona napeleka watu Mayolo. Angeni approach tu na hiyo story ya Mayolo direct rather than apitie kwa Marion wa create stories ndo akuje ndo sasa aanze kusema hizo vitu bro. Angeniambia tu wazi, mtoto wako hivi na hivi na hivi. Mimi hata angekuwa ananiongelesha, mimi ningekuwa nashughulika. Siwezi kataa kushughulikia damu yangu, lakini mbona akuje aanze kusema, nasema vitu anasema ni uongo, aanze kusema hapa vitu za mahali. Hiyo vitu anaongelea kukuma sijui na mahara sijui nini. Nilipiga msichana mara mbili. I can remember very well. Mara ya kwanza, there is a time msichana alitupa simu yangu kwa maji bro. Mi na hustle, nimeenda nimeoperate mashini siku mzima, nang'ang'ana hapo hivyo. Yeye ati naona nimepigiwa simu na msichana na hata hajasikia conversation yoyote, ashashika simu, ameanza kuuliza, "Huyu nani, huyu nani?" Ameanza, sasa si hata approach vizuri uniulize ni nani. Kidogo mi nimezubaa hivi, simu kwa sink, maji. Hapo ndo kitu iliniprovoke. Hata kama wewe bro, hustle, huwezi piga hustle mtu atupe simu yako kwa maji alafu ukae ati unambembeleza.
Ni ukweli?
Stano, acha ukumbafu. Unashinda hapo ukidanganya nini sasa? Sahii umesema, umetoka kusema hujai nipiga, eh? Hujai kuwa violent. Umesema sahii ulinipiga mara mbili. Hata unaniambia ati ningekupigia nikutafute kando. Si uliacha mtoto kwa nyumba? Hata ningekupigia ungekataa. Niko sure ungekataa, wewe nakujua.
Na sasa reason uko hapa, unataka aanze kulinda mtoto.
Eh.
Unajua yeye kenye anamaanisha, anasema na si ati namuongelea ama nini, anasema reason maybe angekuwa able kutake care of mtoi ni juu ulihepa. Na ulikuwa unajua mahali wako hadi wa leo ama leo ndio umemuona?
Ningejulia wapi na nimekuambia aliosha nyumba akienda. Vitu zenye alibeba, angetaka hata kunitafuta. Because alijua ningemuuliza hizo vitu ziko wapi. Ingekuwa police case. Ndo maana angenitafuta. Like, mbona ametoka tu from nowhere wakati hii kesi imeamka, ndo akatoka tu from nowhere actually. That's why uliniona wakati nilimuona nikaanza kucheka, ukauliza nacheka nini? Nikamwambia tukae chini because I knew hawa watu kuna story wamepanga. Tiffany hiyo miaka yote amepotelea wapi ndo ameamka saizi amekuja kusema ati nilee mtoto? Alikuwa wapi?
Hakuna kitu yako nilibeba. Hakuna kitu yako nilibeba mimi. Niliacha vitu zote kwa nyumba.
Kama ulirudi after some month ukapata vitu zimebebwa, but sio mimi, sio mimi. Tafuta mwenye alibeba vitu zako. Na kama ni mtoto utalea.
Na kwa muda hiyo yote wewe ulibeba mtoto ukatoka, hukupata usaidizi kwingine?
Kwingine wapi?
Ulikuja kumwangalia?
Mtoto ni wake ama ni wa kwingine? Mtoto ni wake ama Alee mtoto.
Ni nini mnachezea Stano kila pahali mkisema ni Stano, Stano.
Alee mtoto, sitaki kujua.
Kwani Stano atalea watoto wake lini?
Alee.
Na ulibeba mambo yako, si ungekaa tu na huyo mtoto wako.
Alee ni wake.
Sasa umerudi nini?
Mtoto ni wangu ama ni wa Stano, mami?
Nani amekuita? Nani amekuita?
Ni Marion.
Shosho, unajua unapenda kuingia maneno sana na sijui Stano
Huyo Marion alikuita si
Anatetea kijana wake.
amekufanyia nini? Unapenda kuingia maneno sana.
Stano
Eh?
Ingilie juu
anakupeanga nini wewe nyumba?
Ni yeye mimi si umeona nimenyamaza.
mnamchezea Stano sana.
Ni yeye ameongea na amesema kila kitu na amesema ukweli yake. So ni nini bado mnakataa?
Si alitoka
Ni nini?
vile alitoka, labda alikuwa na njia ingine ya kujisaidia.
Shosho, acha kukataa.
Ulikuwepo wewe, ulikuwepo akitoka.
Kijana wako ni mbaya.
Nani?
Unajua hiyo story?
Kijana wako.
Hmm?
Ulikuwepo?
Si kuweko, lakini yeye alitoka kwa nini na mtoto mdogo? Si angetulia mtu mama uvumilia mpaka dakika ya
Alee mtoto. Mi sina shida naye, alee mtoto. Hivyo tu.
Kama hujui kitu, nyamaza tu, nyamaza tu.
mwisho aone venye kutakuwa. Siwezi nyamaza, ni lazima niongee, ni lazima
You don't have to involve yourself kwa story za kila mtu.
So hebu kidogo shosh kidogo.
niongee kama mzazi niongee.
So Marion, reason among the reason yenye ulikuwa umeita nini umekubali nani akuje hapa na ukatake call yake ni juu though sijui venye alipata namba yako, unajua hiyo tujui vizuri. Juu si mimi nilikupea, so sijui ni aje ulijua. Reason ulikuwa umeambia nani hapa Tiffany akuje ni juu ulikuwa unataka kuprove that kweli huyu jamaa is a wife beater na everything umekuwa ukisema kuhusu Stano ni ukweli. Ulikuwa unataka hiyo kesi kuwe proven.
Yes, that is exactly what I wanted. Juu yeye anamjua vizuri sana. So I wanted her aseme ndio sionekane mimi ndio mtu mbaya hapa eti nadanganya or anything. Na umesikia yeye mwenyewe amesema. Ameeleza kila kitu.
So we Tiffany, tangu hiyo time, okay, tuende na notion yako venye unasema yenye Stano alikuacha kabisa akaenda. Ushaijaribu kumtafuta hiyo time yote ukamkosa, leo ndo umempata?
Aha.
Nimtafute wapi? Nimtafute wapi? Namba alichange.
Umenitafuta wapi? Umenitafuta wapi?
Ulichange namba, ningekuona wapi?
Na saisi umeniona?
Simekuona online.
Na si
Ningekuwa siona singekuona. Mi sina namba yako, ningekutafuta wapi? Unaweza tafuta aje mtu kama una namba yake, like serious? Sina namba yake. Sasa hii sina hapo kwa simu yangu.
huyu ni rafiki yako, umesema huyu umejua na
Nimempata kwa online.
Na namba na, namba yake ulipata aje?
She's not my friend. She's the one who approached.
Namba ya nani? Namba yake msitake kujua mahali nilipata.
Ya Marion.
Baraka ni yeye amenileta hapa. Msitake kujua.
Shoshu, unaona hapa kuna ukweli ama sijui unaona tufanyaje kama
Hapa ni kuchezewa na wanachezea Stano, wanamchezea ya kabisa.
hata wewe bro unajua, you know the truth. Hapa hakuna ukweli.
Hapa hakuna ukweli.
Hakuna ukweli aje? Kwani Oscar alikuwa mahali tulikuwa tunazalia na wewe mtoto? Hey, utalea mtoto ama ulee?
So unataka kama hizi lea mtoto akusaidie pia wewe uende majuu ule mtoto wako kivyako.
Niende majuu nilee mtoto. Eh, nitalea mtoto kama yataka.
Bro, umeadmit she's your baby mama though. Okay, before niulize swali nilikuwa nataka kuuliza, mbona hukuambia pale Marion na tuko na mtoi maybe nje ya ndoa?
Exactly.
Marion hata asikie, wacha acha aone, ashuku unaongelesha the other gender. Wacha tunakatia, wacha tuna date, ashuku tu unaongelesha msichana mwingine, ndugu yangu, hiyo nyumba inageuka war zone.
No.
Ule si mtu unaweza anzisha topic kama hiyo kwa nyumba, anaweza kuchomea kwa nyumba ule.
No, this was your past and there's a child involved. So you had every right kuniambia. Mbona umenyamaza? Mimi ndo nakuja kukujua saizi. Why did you hide that from me, honestly?
Ni sawa, hiyo mtahandle tu venye mtahandle. So bro, umeadmit she's your baby mama na amesema it's either you take care of the child ama umsaidie aende majuu atafute apate kazi juu uko na hiyo ability, umtafutie hadi kazi majuu ale mtoto wake kivyake. Utafanyaje bro? Si mimi naweza kuamulia, you know it's your family, however you want to handle it, wewe ndio una handle. So utafanyaje bro kwa hii kesi?
Kukuwa baby mama sitaruka, nimekubali ako na mtoto wangu, na huyo mtoto kumshughulikia it's not a big deal. Hata hiyo pesa naweza amua nichukue hiyo pesa yenye huu msichana juu lazima atarudisha pesa yangu. Naweza amua nichukue hiyo pesa nimpatie, na hapo kwani nitakuwa nimelose nini? Kulea mtoto is not a big deal to me bwana.
I'm handling money. Hiyo si kitu. But sasa the approach ndo kidogo she should consider. Akuje kwa njia yenye inafaa.
But I think Yeah, I think anadwell sana na sana sana nataka umpeleke majuu.
Approach yake.
Sijui kama utaweza ama hutaki hiyo mambo.
Hiyo story ya majuu maybe I'll just consider it, lakini kwa saizi za no. Wewe si umeona vitu ya kupeleka watu majuu tu tunajuana vitu imenifikisha. We are here because ya kupelekana majuu. Umeona drama zenye zimeletwa hapa mpaka I'm demanding some passports back. So hiyo story ya majuu tutaconsider. Nitakaa chini nifikirie.
Sawa bro, hiyo mambo tutajua venye itakuwa, na pia next time pia si unajua daktari amesema mambo na ile property yako 4 days ikipita, si utanishtua, alafu tuite daktari ashughulikie Marion.
Lazima nitakustua. Si umeona pesa demands zimeongezeka. Lazima pesa ndafuatilia nihakikishe imerudi.
So reason hukuwa una take care of your kid ni sababu haukuwa able kumaccess.
I wouldn't access the kid. The mother wasn't talking to me. I wouldn't access the mother because she ran away with my property. Simple. Yes.